Huyu dogo anaitwa Lydia. Kwenye hii nyumba anaishi na baba yake peke yake tu. Hapa alikuwa anaangalia kipindi fulani kwenye TV hivi, anafurahi furahi pale na nini. Mara mlangoni akaingia mzee wake, huyu anaitwa Richard. Akasimama upesi kumchangamkia mzee pale, ila akaona mzee yupo na mgeni. Akauliza huyu ni mgeni? Mzee akamjibu ndiyo, huyu ni mgeni wetu hapa anaitwa Jenny na atakuwa anti yako. Kumaanisha sasa yani ni mke mdogo wa mzee. Baada ya mzee kumtambulisha pale, pia akamtambulisha Lydia kwa Jenny. Ila Lydia hakupenda kabisa ujio wa huyu mgeni. Kajua kabisa hapa mzee kashaupoa mwanamke mwingine baada ya mamake kufariki. Mzee akampokea mgeni wake huyu ambaye wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi hivi. Akamuuliza nikuletee nini uendelee kuenjoy kwenye nyumba yangu hii? Jenny akamjibu nadhani unajua ninachokipenda, kwa hiyo niletee hicho hicho tu. Akajibu kwa hakika malkia wangu, subiri dakika chache na kuletea. Dogo akabaki anashangaa, na maana mzee kashajua mpaka kitu huyu mwanamke anapenda. Hii ina maana wapo kwenye mahusiano kwa muda sana. Akaondoka pale ila ana hasira so poa mzee. Kakaenda kaa chumbani kwake. Mzee akaunga huko huko chumbani kujua binti yake na tatizo gani, mbona kanuna ghafla. Lydia akamwambia tatizo ni wanawake, hataki kumuona babake na mwanamke yoyote yule, wala hataki kuona mzee anajaribu kuchukua au kuoa mwanamke mwingine ambaye atakuja kuchukua nafasi ya mama yake. Mzee akawa mpole kidogo, akamwambia hakuna anayechukua nafasi ya mama yako. Kumbuka mimi ni mwanaume na nina damu na inapita kwenye mishipa yangu kila siku, lazima nimpate mtu wa kuwa naye, mtu wa kunisapoti katika kila hali. Akamwambia mzee, bwana mimi sina cha kusema katika hili, nenda mrudie mgeni wako huko ambaye kwa sasa hivi ushajua mpaka vitu anavyopenda. Siku inayofuatia asubuhi na mapema, mzee alikuwa kashajiandaa kwa ajili ya kwenda mzigoni. Akaagana na mwanamke wake pale. Jenny akawa analalamika tu, anamwachaje na huyu mtoto wake hapa, asije kubadilisha hali ya hewa tu, maana hataweza kuvumilia, ataondoka mapema. Richard akamtoa wasiwasi, hakuna baya lolote litakalotokea. Lydia yupo simple kabisa. Lydia alipoona mgeni wa babake kabaki peke yake, akamtokea kwanza pale mpaka huko huko chumbani kwake. Kwanza alipofika akaanza kusema, bwana kuwa na msamaha kwa mja wako huyu, anaipanga kuchukua nafasi ya mamangu, yani ni mvuruga ndoa za watu. Jenny akamwambia sivyo unavyowaza, unataka bado babako aendelee kuwa mpweke daima, mwache awe na amani. Nani kakupa hizo taarifa eti kwa babangu atakuwa mpweke? Jenny akamwambia naomba utoke chumbani kwangu basi. Lydia akamuuliza tena, kwa hiyo pia unataka kunipangia cha kufanya kwenye nyumba ya babangu? Eti toka chumbani kwangu. Upo bize kabisa, umejikalia na mito yangu unaishika. Najua mpango wako kwenye familia yangu, wewe unataka kuchukua nafasi ya mama yangu. Ila nikupe angalizo tu, hilo swala haliwezekani kabisa. Ni aidha utatoka au nitatoka mimi. Lydia akamwambia sawa, nimekuelewa, naomba utoke chumbani kwangu. Akaupora mtu akautupia pembeni pale, alafu ndo akaondoka kule. Jenny akaona mbona kama maisha yake yanaanza kuwa magumu kabla hata ya kuolewa. Vipi kama akija kuolewa kabisa, si ndo atashindwa kuendelea kuvumilia humu ndani? Huu mzigo unaitwa Untamed. Usipepese jicho maana humu leo kuna purukushani so poa yani. Hakikisha umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Utakuwa nami Clay Mswahili kutoka mwanzo hadi mwisho kabisa mwa huu mzigo. Mwanafamilia wa Mswahili TV, tuna channel ya WhatsApp ambapo mule kuna kila taarifa muhimu kuhusu Mswahili TV. Kuna taarifa hatuwezi kuziweka kabisa, ila zote zipo mule. Nikutoe shaka tu, bado hujachelewa. Gusa linki kwenye comment hapo, nenda kawe mmoja wa ile familia kule. Huwezi amini, Jenny alibaki analia kishenzi mpaka mzee aliporudi nyumbani jioni. Anasema kiukweli hawezi kuendelea kuishi hapa, yani hawawezi kuwa kwa pamoja kwa sababu tu ya binti yake. Richard akasema hapana, hawawezi kuachana kirahisi kama hivyo kisa binti yake tu. Ni lazima wajue nini cha kufanya ili kusudi kumweka binti yake katika mstari unaofaa. Akatoka pale mpaka chumbani kwa dogo mwenyewe sasa. Kakamchangamkia mzee pale na nini, ila mzee kaukunja kinoma, yani hana raha hata kidogo. Akamuuliza mzee, mbona kinyonge hivyo? Tabasamu basi baba, sijazoea kukuona hivyo. Lydia, hatuwezi kuendelea kama hivyo. Yule mwanamke unayemvunjia heshima ni umri sawa na mamako, na siku sio nyingi mimi na yeye tunaoana kabisa. Akauliza baba, kivipi mnaoana? Baba akasema ni lazima apate mtu, yeye sio mashine ujue. Umempa nafasi ya kuona, umempa nafasi ya kujua mazuri yake au yapi mabaya yake, na imani siku sio nyingi utampenda tu. Lydia kuyasikiliza maneno ya baba yake, badala yake alipita kulia yakatokea kushoto. Leo kamnyokea tena huyo anti akiwa anakula pale, akaanza kujichekesha kwanza. Akamuuliza, hivi wewe mama mtu mzima, huna kazi ya kufanya eti au huna chochote cha kukuweka bize? Kazi yako huku ndani ni kula na kuwa kibonge, si ndio? Hiyo ndo kazi ambayo pekee unaijua, na kazi nyingine labda ya kuendelea kufilisi pesa za babangu. Naomba nikuulize swali moja Auntie Jenny, ni kazi gani ambayo unaifanya na kuingizia kipato wewe? Kwa umri kama wako ulitakiwa Uwe kazini saizi. Jeni akamuuliza, kwa udogo wako unathubutu kunitukana mimi kweli? Naye akamuuliza, hivi unaelewa kati ya swali na matusi? Ila sishangae kijijini kwenu labda wakukupelekaga shule, ndio maana utambui kati ya swali wala tusi. Naye akamuuliza tena Lydia, ni wapi nimekukosea mpaka unanivunjia heshima kama hivyo? Unajua mimi ni mkubwa sana kwako, umri sawa na mamako. Akamwambia ninachotaka hapa ni kuenjoy movie za Mswahili tu kwa YouTube, ila nashindwa kuzienjoy yote kwa sababu ya mpita njia mmoja kama wewe. Jeni akaondoka akaenda paki mabegi yake, kila kilichokuwa cha kwake. Anaondoka tu, hawezi kukaa na mtoto kisirani kama huyu. Kabla hajatoka mzee naye akawa ndo karudi pale, katoka Jobu akamuuliza shida nini? Mbona kama unataka kuondoka? Akamwambia shida ni huyo binti yako, sijui kabisa mlimleaje mimi, na sijui mlikosea wapi katika malezi yake, maana ni mkorofi so poa yani. Kisha akamsimulia kila kitu ambacho kilitokea, yani kila akimwacha huyu mtoto anakuja anamtukana, anaongea naye anavyotaka, kama wanalingana umri vile. Mzee akamwomba abaki basi, walau akajaribu tena kuongea na binti yake, maana kila siku anaongea na binti yake lakini anajirudia yale yale. Ila Jeni hakutaka kabisa kuhusu hilo, akaamua tu kuondoka. Hajawahi kutukana kwenye maisha yake kama hivi tena na mtoto mdogo kama yule. Mzee akatoka moja kwa moja mpaka chumbani kwa Lydia sasa, na akamwashia sana moto. Tangu lini kaanza kutukana watu wazima? Akamwambia baba, mimi siwezi mtukana mtu mzima, ila nilimuuliza swali la kawaida sana. Nilimuuliza ni kazi gani anafanya ya kumuingizia kipato. Mzee akawa confused pale, akamuuliza na maana hujui swali lako lililenga kumtukana, unawezaje kumuuliza ni kazi gani anayofanya? Lydia akadai hilo ni swali la kawaida kabisa, bado alikofikia hatua ya kuwa tusi. Baba akamuuliza, kwa sasa hivi si unaye furaha? Kusudi lako silikuwa aondoke, kusudi lako limetimia sasa, ameondoka na imani utakuwa na furaha sasa hivi. Kakajifanya kama kameshangaa pale. Mzee alipotoka ndo kakaanza kushangilia sasa kwamba kamemweza huyo Auntie Jeni mpaka kaondoka. Akawa anajipongeza pale kwa akiwa na picha marehemu mamake. Mzee anampenda sana Jeni. Aliporudi siku inayofuatia akajaribu kumuomba sana samahani kwa niaba ya binti yake tu. Kingine warudi nyumbani wakaendelee kuishi kwa pamoja. Ila Lydia anadai hawezi kabisa kukaa sehemu anayovunjiwa heshima kila muda. Tena anayemvunjia heshima ni katoto kadogo kabisa. Ila Richard alitumia wanaume wake kuongea maneno matamu kumuomba sana samahani Jeni, mpaka Jeni mwenyewe akalegeza roho na akamsamehe mzee kiroho safi kabisa. Akamsamehe na huyo binti yake pia. Usiku wake kweli wakarudishana mpaka nyumbani, wakawa wanapiga story kitandani wanacheka kishenzi. Jeni akatia ombi lake kwamba ndugu yake atakuja hapa hivi karibuni kwa ajili ya interview ya kikazi, kwa hiyo anaomba kama anaweza kuja kukaa hapa kwenye nyumba yake kwa muda mpaka atakapomaliza interview yake ya kikazi. Richard akamwambia kuna chumba maalum kwa ajili ya wageni na ndugu yako anakaribishwa pa muda wowote ule. Basi Jeni kakafurahi pale kuona mzee ambanii kabisa. Muda huo wanapiga story kwa sauti za juu, Lydia akawa anasikia kelele zao vizuri sana na akajua kabisa yule mwanamke atakuwa karudi. Akapatwa tena machungu, akaanza kuongea na picha mamake pale kwamba hatoruhusu mtu yoyote yule kuchukua nafasi ya mamake kama mke kwenye hii nyumba. Haya bana, leo akiwa na mzee wake wanapiga story na nini, wanafurahi pale. Mlangoni pakagongwa, kwenda kufungua ni Jeni. Tena hajaja peke yake leo, kaja na huyo ndugu yake anaitwa Sofia, ndo yule aliomba aje kukaa hapa kwa muda mpaka atakapomaliza interview ya kikazi. Lydia si akaona hiyo, akauliza kwa hiyo kijijini kwenu wameamua kukutumia support, si ndio? Wamekutumia support ili ukamilishe mpango wako haraka ili umchukue babangu mbali na mimi na uchukue nafasi ya mamangu pia. Kingine uchukue na mali za babangu, hilo nalijua. Ila niwaambie tu, nyinyi wapita njia na mkaribishwe kabisa kwenye nyumba za watu hovyo tu. Sofia akamwambia mkimya kimya wewe, nina uwezo wa kukodi apartment, so lazima nikae hapa kwenu. Kama una uwezo wa kukodi apartment, kwa nini usifanye hivyo? Kwa nini bado hujaenda kwenye hiyo apartment, umekuja kwenye nyumba ya babangu? Mzee akamkokota binti yake mpaka chumbani kwake. Kwa nini akose heshima mpaka kwa watu wazima kama hivi? Tena anakosa heshima mpaka mbele ya babake kweli? Akampa onyo, aache kabisa ujinga anaoleta. Yesu mtoto mdogo kihivyo wa kushindwa kutambua lipi baya au lipi zuri. Baada ya kumpa binti yake onyo, mzee akarudi huku akamtaka Jeni ampeleke ndugu yake kwenye chumba chake, yani chumba cha wageni. Sasa leo Lydia akaamka usiku sana, unaambiwa mida kama saa 8 hivi, kaenda kuchukua mkate na chai huko, ndo anajinyoa taratibu hapo. Ukiona hivyo ni kwamba ujue mchana uliopita alijifanya kususia chakula, ila minyoo inaga huruma kabisa na ijuagi swala la kususa. Kwa hiyo usipokula ni lazima itakukomesha tu. Muda huo wa usiku pia Sofia akawa kaamka, akamuuliza wewe saizi unakula? Hiyo sio biashara yako. Ah, ni kweli sio biashara yangu. Naomba ujifunze kumind biashara zako wewe. Nakula nakula ndio inakuhusu nini haswa? Sofia akaona sawa, akaingia zake jikoni akatoka na maji, ila Sofia pia akaweka swali. Kuna nini kwenye akili yako? Je, unahitaji mtu wa kuongea naye chochote labda, au kuna chochote kinachokusumbua kichwani mwako? Naye akamuuliza mtu wa kuongea naye, yani kwa nini nikwambie mambo yangu binafsi? Au kwa nini nitake kuongea na mpita njia kama wewe tu? Siwezi kabisa kuongea na wewe.
Sofia akasema zamani sikumaanisha hivyo. Mwisho akaondoka zake taratibu pale. Asubuhi yake kajiandaa fresh kwenda kwenye interview sasa. Akamkuta Lydia asubuhi yote kama hii anaangalia TV. Akamuuliza, wewe saizi unaangalia TV kweli? Akageuka, huyu anaongea na nani lakini? Mimi ndo unaniuliza? Yaani unataka kunipangia maisha mpaka kwenye nyumba ya babangu, si ndio? Unipangie mpaka muda wa kuangalia TV au muda ambao sio kuangalia TV. Sofia akaona kweli sio biashara zake, akaondoka zake pale. Akamwambia kabla hujatoka, chochote unachofanya, focus kwenye maisha yako. Usijaribu tena kuongea na mimi. Yaani ishi kivyako kwenye hii nyumba. Sofia akatoka. Baada ya muda kusogea jioni fulani hivi akawa karudi nyumbani. Lydia akamnyokea tena huko anampigia makofi. Hatimaye hiyo interview imekwisha. At least utaondoka kwenye hii nyumba ya babangu kwa amani kabisa. Peleka hiyo miguu yako miwili, nenda ndani kapaki kila kilichokuwa cha kwako. Uondoke huko na uhakikishe utorudi kabisa yani. Sofia naye katoka huko kavurugwa na interview so poa yani. Akaona wewe usinitanie. Hivyo mtoto waga unajikuta nani haswa? Akamwambia mimi najikuta ndo mtoto mwenye hii nyumba ambayo dadako na wewe mmestiriwa kwa muda tu. Sofia akamwambia wewe ni mdogo sana kutapika maneno makubwa na mabaya kama hayo. Halafu kingine nikupe habari tu sasa hivi. Dadangu ataolewa na babako iwe unataka au utaki, na una chochote cha kufanya juu ya hilo. Jeni akafika pale akauliza kinaendelea nini hapa? Na wewe Sofia mpunguza maneno, huyo bado ni msichana mdogo. Akamwambia ni msichana mdogo kimwili tu, lakini akili yake sio ya kitoto kabisa, ni jitu zima hili. Mtoto mdogo anakuwa kama mchawi kabisa. Umeniita mimi mchawi? Naonekana kama usiku waga na paa eti eh? Sijajua maana hata hizo nywele zako zinaonekana za kichawi kabisa. Nywele zangu zinaonekana za kichawi. Leo Lydia naye kajibiwa shambulizi mzee, so kinyonge kabisa. Sofia japo hata kidogo naambiwa. Hakuamini wala hakutarajia kabisa kukutana na pigo kubwa kama hili kutoka kwa Sofia. Yaani kampa maneno makavu makavu bila chenga mzee. Dada baadaye akamfuata mdogo mtu na akamwambia kwamba yule bado ni binti mdogo sana kuanza kujibizana naye. Achane naye tu kwa sasa hivi. Sofia naye anasema ni mtoto mdogo kweli, lakini akili mpaka maneno si ya kitoto. Kwa hiyo inatakiwa kidogo akutane na mtu wa kumpeleka, mtu wa kumfundisha adabu walau kwa maneno makali kama anayoyatoa yeye tu. Kidogo itamweka kwenye laini na ataanza kuwa na adabu mdogo mdogo tu. Wakiwa sitting room wanaangalia movie za Mswahili kwa raha zao, akaja Lydia pale. Mzee akamuuliza mbona hukuja kujiunga nasi kwa chakula cha mchana? Akamwambia sikuwa na njaa, njaa ikija nitakula. Ila mimi na Sofia tunajua uwaga anaamka usiku na anakula mkate. Jeuri ya kushinda njaa hana kabisa. Sofia akamwambia huyu binti anahitaji mtu wa kuzungumza naye, ni kama kuna mambo kichwani yanamsumbua vile na anataka mtu wa kuzungumza naye lakini anamkosa. Mzee akamwambia nimejaribu kila namna na kila siku waga ninajaribu na kuwa mpole sana kwake, ila bado hataki kufunguka nini haswa kinamsumbua au ni wapi nilikosea. Lydia ni mbishi kichizi yani, anataka kuhakikisha mtu na dada yake wanaondoka kabisa kwenye hii nyumba. Sio kwamba kuna kitu kinamsumbua kichwani wala nini. Hataki nafasi ya mamake ikachukuliwa na mtu mwingine. Hata kama kweli mamake kafariki, lakini hataki mamake akachukuliwa nafasi yake. Mida ya usiku hivi wazee wakiwa wanajiandaa kwa performance pale, Jane akasema kuna jambo jingine anataka kuomba leo. Mzee akawa anamsikiliza pale, jambo gani hilo? Akamwambia ndugu yake alimaliza interview vizuri sana na kwa sasa hivi anasubiri kuanza kazi tu, siku sio nyingi ataanza kazi. Kwa hiyo anaomba ndani ya hizo siku chache ambazo anasubiri kuanza kazi aendelee kusalia humu ndani. Richard hakuwa na pingamizi kabisa katika hilo, akasema kama ndugu yako yupo tayari na kama pia yupo comfortable kukaa kwenye hii nyumba, mwache endelee kusalia, wala hakuna shaka kabisa yani. Upande wa Sofia sasa yupo zake busy kutizama movie za Mswahili. Akaja Lydia akachukua remote kisha akabadili chaneli akaweka katuni. Sasa kuna kosa kubwa kama kubadilisha kumtoa mtu kwenye movie za Mswahili hadi kwenye katuni. Akamuuliza una akili timamu we mtoto? Na huo unajikuta nani eti? Yaani umenikuta naangalia movie za Mswahili kwa raha zangu. Aliyekupa ruhusa ya kutoa movie za Mswahili na kuweka katuni zako za kichizi ni nani haswa? Lydia akamjibu wewe koma, kinachonipa ruhusa ni kwa sababu hii ni nyumba ya babangu na hiyo ni TV ya babangu. Hii hapa pia ni remote ya babangu. Na kingine unajaribu kuniita michizi. Wewe na watu wa kijijini kwenu waliokutuma wote ndo machizi. Yaani upo serious kabisa eti kuangalia TV ya babangu na bado unakuja kubadilisha chaneli unajaribu kunikaripia? Wacha nikukumbushe jambo moja tu. Wewe na dadako hapa mtabaki kuwa kama ombaomba tu, msioweza kujinunulia hata chakula kwa pesa zenu wenyewe. Wakasimama wote kwa pamoja akamsodoa kwanza. Usiendelee kuongea na mimi kama hivyo, la sivyo nitakuonyesha uchizi wangu vizuri. Naye akamsodoa akamuuliza, kwa hiyo kumbe wewe chizi? Hem, nionyeshe huo uchizi ambao unataka kunionyesha vizuri. Umekiri kabisa kwa kinywa chako wewe ni chizi. Naye akamwambia nini, nitaku utafanya nini? Umepatwa kigugumizi sasa hivi? Hem, nipige kama unaweza. Sofia akaondoka pale, maana mziki CD buku haupimiki kabisa.
Siku inayofuatia tena akiwa jikoni kuandaa viungo tayari kabisa kwa kuunga chakula, akaja kivuruge. Kama kawaida akamuuliza, nani kakupa ruhusa ya kuja kwenye jiko la babangu? Na nani kakupa ruhusa ikiwa hata mimi hujaje kuongea na mimi kabla ya kuingia jikoni? Muda huo anajiongelesha hivyo, Sofia yupo kimya, hataki kabisa mabishano na huyu dogo. Akamwambia, Auntie Sophie, naomba unisikilize au nitafanya jambo baya ambalo utakuja kujutia kabisa. Sophie bado yupo kimya tu. Akaona wewe unielewi, akachukua vile viungo vyote akavimwaga pembeni kule. Alafu baada ya hapo akatoka, tuone sasa utapika nini. Sophie naye akatoka na lalamika kishenzi. Kwani kosa lake lipi haswa? Au kosa ni dadake kupendana na babake? Na mbona imuhusishe kabisa? Lydia kukoma kumkomesha Sophie mzee. Leo kachukua nguo zake kwenye washing machine, kipindi ambazo zinafuliwa, akaja akamrushia pale. Akamwambia hivi, Auntie Sophie, huko kijijini kwenu waga kuna washing machine au waga unajua kutumia washing machine? Ninachojua unataka kumtia babangu hasara kwa kuharibu washing machine yake tu. Sophie naye akasimama akamrushia pia. Akamwambia mtoto umechizika eh? Upo timamu kichwani kweli? Mda huu anamuuliza hivyo, hasira zipo kifuani, mzee anatamani kumtafuna huyu mtoto. Sophie akamrudishia alafu mbio akatimua chumbani kwake. Kashajua kinachofuatia ni kipigo hapa. Sophie naye ashamchosha ujue, akatoka mbio mpaka chumbani kwake kupaki kila kilichokuwa cha kwake aondoke tu kwenye hii nyumba. Anapitia timbuli kuliko hata ambaye anaolewa. Vipi kama akija kuolewa si ndo kabisa watamchoma na pasi? Akapaki mabegi yake aondoke tu. Sister akamuuliza unaenda wapi? Akadai anakwenda kwenye apartment yake, yani apartment ya Jenny sasa. Maana hapa kwenye hii nyumba ya Richard kila panapokucha ni timbwili tu. Na akamsimulia kila kitu na sababu zinazomfanya aondoke hapa ni huyu dogo aisee, kawa zaidi ya mwiba kwake. Jenny naye akawaza huyu ndugu yake anaondoka na timbwili zote zizitahamia kwake. Akamwambia tunaondoka kwa pamoja. Sophie akamwambia kweli? Akamwambia ndio, kwa hakika wataondoka kwa pamoja tu. Muda mchache uliopita Richard aliomba Sofia aondoke, si kwa ubaya bali kwa amani yake ya moyo, maana akikaa hapa kila muda dogo anamvurugia amani yake. Kwa hiyo ni aheri akaondoka tu. Jenny anasema hata ya kukubali, alisema kama ndugu yake anaondoka basi yeye pia ataondoka. Iweje mzee mtu mzima kama huyu anashindwa kuongea na binti yake? Na binti yake ndo mwenye matatizo. Hapa nyumbani hakuna mtu mwenye ubaya wowote ule, ila huyo Lydia sasa ndo kufunzwa adabu, maana kila siku anasuka timbuli jipya. Kwa hiyo mtu na ndugu yake wakapeana kombato pale kama kufarijiana na nini, kisha Sofia akatangulia kwenye gari kule. Huku chumbani mzee bado anambembeleza sana Jenny. Yeye na binti yake ndo furaha yake na wote wanathamani sana kwenye maisha yake. Hawezi kukubali kumpoteza hata mmoja kati yao. Ameongea sana na kamkanya sana binti yake, na wote ni mashahidi, wamekuwa wakiona jinsi akimkanya binti yake, lakini dogo ndo mbishi. Jenny akamwambia ni kweli, lakini hawezi kabisa kubaki hapa, ni bora aondoke kwa amani ya moyo wake pia. Wakati anatoka kufika hapa akamkuta dogo kajiachia kwenye makochi na nini pale. Dogo naye akaona ampe neno moja la kumsafirisha. Hatimaye mvunjifu wa familia za watu kaondoka. Ulitaka kuchukua nafasi ya mamangu, si ndio? Na pia ulitaka kuchukua mali za babangu eh? Nenda kawaambia watu kijijini kwenu walokutuma kwamba mpango wako umefeli. Tafuteni target nyingine, lakini sio babangu. Maskini mda huo Jenny yupo kimya tu. Akaja mzee pale dogo akafyonza, akanyanyuka kimya kimya akaondoka. Jenny naye akaondoka. Hawezi kukaa kwenye nyumba ambayo kila siku anavunjiwa amani na anavunjiwa heshima tena na katoto kadogo kama haka. Baada ya muda mzee kaachwa na binti yake, akaona mrudie kistaarabu tu na kumuuliza ni nini anataka au ni wapi ambacho alikosea, afanye nini basi ili aone kwamba nafasi yake bado ipo na haiwezi kuchukuliwa na mtu yoyote, na pia nafasi ya mama yake haiwezi kuchukuliwa na mwanamke yoyote yule. Kila mmoja na nafasi yake kwenye moyo wake na kila mmoja anatoshea kwa jinsi alivyo yeye, hakuna kureplace nafasi ya mwingine. Na kingine anadai yeye bado umri wake ni mdogo, hawezi kukaa bila ya mwenza. Ni lazima awe na mtu wa pembeni yake, ni lazima awe na ubavu wake wa kushoto. Na haimaanishi eti kwamba akioa mwanamke mwingine basi kamsahau mama yake. Hapana, bali ni kwamba hawezi kukaa peke yake tena, kwa sababu yeye bado ni kijana mdogo na damu bado inadai ujue. Basi kwenye mjengo mkubwa kama huo akaanza kuishi wawili tu, kama ambavyo Lydia alikuwa anataka. Anataka akae yeye na babake tu. Anaandaa breakfast kwa mzee, ila baba ana mudi kabisa ya kula hiyo breakfast. Anaondoka kwenda jobu bila ya kutia chochote mdomoni. Hayupo kwenye mudi kabisa, hana raha hata kidogo. Kwani Lydia alimind basi? Anajua kabisa wewe njaa ikikukamata utakula tu. Richard kukaa mbali na Jenny ilimshinda kabisa. Alienda kumtafuta huko huko alipo. Wakawekana sawa pale na akamwambia kwamba ataongea na binti yake na ana uhakika atabadilika tu. Sasa hivi ni kwamba ana matatizo kidogo, karudi kwenye sononeko la mwanzo la kumpoteza mama yake. Ni kweli mamake kafariki muda mrefu sana, ila bado machungu ya mamake yapo kichwani na hajamsahau hata kidogo. Kweli mzee ile siku akamrudisha nyumbani, lakini awamu hii anakuja na kuondoka, wala halali kabisa kwenye hii nyumba. Dogo akawa anashangaa kweli pale na akasema huyu ni king'ang'a sana yani. Juzi tu kaondoka, leo kimemrudisha nini? Hakuna shida, tutaanza upya.
Baadaye akiwa kajikalia pale, wazee wakawa wanaondoka pia. Lakini wakiwa wanaondoka, Jeni alikuwa kavalia wigi moja hivi. Na hili wigi si geni sana kwa Lydia, ni kama analijua kutoka kwa mamake vile. Walipoondoka naye akawahi chumbani kwa babake, akachukua albamu ya picha za mamake sasa. Akaangalia kwenye picha za mamake na akaona lile wigi. Mamake aliwahi kumsimulia kwamba walitengenezwa ile wigi kiasili wakiwa wadogo sana, na ilitengenezwa mawili tu, yeye na rafiki yake mmoja kipenzi. Ni wigi ambalo lipo simple alafu modern kishenzi. Kwa hiyo akasema kumbe alikuwa ni best friend wa mamake. Na picha iko hapo mzee, mamake mzazi pamoja na Jeni. Akachukua ile picha akaenda nayo kwenye picha mamake, analia kishenzi. Anamwambia mama, angalia, anayekusaliti ni rafiki yako kabisa, ambaye alipaswa kuwa upande wetu na alipaswa kuwa upande wetu kutufariji. Akiwa pale akasikia maongezi yao tena, akajua tayari wamerudi. Akachukua ile picha akaenda nayo mpaka sitting room. Kisha akaanzisha ugomvi pale, so poa unaambiwa kwamba huyu mwanamke ni msaliti. Ila kumbe yote hiyo kuanzisha ugomvi na nini ilikuwa ni mawazo yake tu. Kafika hapo na kastopu ghafla. Wakampa zawadi walizokuwa wamemchukulia huko. Akazipokea akarudi chumbani kwake. Akaendelea kulia sana kule. Huko naye Jeni akaaga anaondoka. Mzee akarudi chumbani kwa binti yake, anamkuta analia kishenzi. Mzee akajaribu kumuuliza tatizo nini binti yangu? Dogo analia tu maskini. Unajua huyu dogo bado ana machungu mazito sana ya kumpoteza mama yake. Hata kama ni kweli umepita muda, ila bado jeraha halijafutika kabisa kwenye moyo wake. Hii ni kwa sababu pia hajapata mtu wa kumuonyesha mapenzi kama alikuwa anaonyeshwa na mama yake. Kama akipata pengine atabadilika na kuanza kuwa mtu katika watu sasa. Richard alijaa sana mawazo, naambiwa atafanya nini kwa huyu mtoto wake mwelewe, maana kiukweli kila akijaribu njia zote anagonga mwamba. Siku zikawa zinazidi kusonga, chumbani hatoki kabisa. Akitoka ni kwenda kula, kisha anarudi chumbani kwake na anarudi kukaa kipoke na picha mamake mzazi. Kingine, leo ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, na siku kama ya leo ndo siku ambayo pia mamake alifariki. Kwa hiyo ni kumbukizi mbili kwa wakati mmoja. Analia anasema leo ni siku yake ya kuzaliwa, ila pia leo ndo siku ya kumbukizi ambayo mamake aliondoka kwake. Anamwambia najua baba tukumbuki, wala akumbuki kuwa leo ni siku yangu ya kuzaliwa, hakumbuki hata kama leo ni siku yako ambayo uliondoka. Aende akakuombea kwenye kaburi lako. Upande wa mzee alikuwa hajasahau kwamba leo ni siku gani. Hapo katoka kwenye kaburi la mkewe kuendelea kumwombea zaidi huko alipo, na kingine kapanga kufanya sherehe ndogo tu kwa ajili ya binti yake kwenye siku yake hii ya kuzaliwa. Walipanga kama surprise yeye na Jeni. Kwa hiyo Jeni akaja na keki pale, moja kwa moja wakaunganisha mpaka chumbani kwa Lydia. Wakaanza kuimba nyimbo za happy birthday na nini pale, akawasikilizia. Kwa hiyo mnafanya hivi ili nimpokee huyo auntie, si ndio? Unakumbuka siku yangu ya kuzaliwa tu, ila ukumbuki kumwombea mkeo aliondoka siku kama ya leo. Najua huwezi kukumbuka kwa kuwa upo busy na huyu mwanamke mwingine. Hako kakaondoka. Leo anataka kuiacha nyumba, sijui anataka kwenda wapi huko. Mzee akamfuata akamwambia kuwa mpole. Tambua basi hata kuwa mimi ni babako. Akamwambia unajua nini mzee? Wewe baki tu na maisha yako. Baki na huyu mwanamke uliyeamua kumuoa. Mimi naondoka. Si hutaki kunisikiliza ninayotaka. Yaani unasahau kabisa kuhusu mkeo marehemu. Haukuokoka ondoka na hana chochote kile cha kukupa. Richard akasema hapana, hajamsahau mkewe. Leo katoka kwenye kaburi la mamake na akamwonyesha picha kwamba kweli alikuwepo kwenye kaburi la mamake asubuhi ya leo. Kwa hiyo mbea nafsi yake huko ilipo endelee kukaa kwa amani zaidi. Dogo akaanza kumuelewa mzee pale, lakini akamwambia vipi kuhusu hii picha? Jeni na mama walikuwa ni mabest friend. Mzee akaichukua ile picha akamwambia naweza kukuelezea. Unaweza kunielezea kuwa huyu alitaka kuivunja ndoa ya mama tangu kipindi mama ipo hai? Jeni akaondoka maskini, yani kweli alitaka kuivunja ndoa ya rafiki yake? Baba akajibu hapana, mama yake alifariki miaka mingi nyuma, hakuwa na ndugu wa kumfariji, bali huyu dada ambaye ndo alikuwa rafiki yake ndo alikuwa karibu kumfariji mzee asipotee kwenye njia, maana kwa kipindi hicho alikuwa akapotea sana kwenye mstari, na kingine maisha yake ingeweza kubadilika kuwa mabaya zaidi kwa sononeko la kumpoteza mkewe. Ila Jeni alimliwaza sana, kumpa ushauri wa maneno mpaka akarudi kwenye njia ili kusudi aendelee kumlea binti yake ambaye ni Lydia sasa. Na kingine mzee anasema kwamba mimi ndo nilimuomba akubali kuolewa na mimi, wala si kweli kwamba yeye ndo aliyenishawishi, bali mimi ndo nilimpenda kabla. Nilimuomba sana kubali kuolewa nami, kwani sikutaka kwenda kuchukua mwanamke mwingine nisiyemjua. Dogo anakuja kuelewa dakika za mwisho sana. Akamuuliza mzee, mbona sasa ukuniambia? Mbona ukuniambia yote haya mapema mpaka nimefanya yote niliyoyafanya kwake? Naye akamjibu, kunipa nafasi. Kila wakati nilipotaka kuongea na wewe uliniweka mbali sana na wewe, usitake mazungumzo kabisa na mimi. Jeni naye akaja pale kapaki vitu vyake tayari kwa kuondoka kabisa kwenye hii nyumba. Awamu hii Lydia ndo akawa anaomba samahani, hakuelewa tu baadhi ya vitu na alihisi kasaulika, ila leo mzee kathibitisha kwamba anawakumbuka na hawezi kabisa kuisahau familia yake ya nyuma. Jeni akawa analalamika pale maskini, hata yeye ni binadamu, kuna wakati anaumia sana na maneno makali kutoka kwa Lydia, na yupo hapa kureplace nafasi ya mamake. Lydia akamwambia naelewa, na mzee na binti yake wakaungana wote kwa pamoja Kumuomba Jeni walau abaki asiondoke tena nyumbani. Mwisho Jeni akakubali kweli, kama amani itakuwepo basi na yeye ataendelea kusalia kwenye hii nyumba. Lydia naye akawakumbusha leo ni siku yake kuzaliwa na walimwandalia keki wao wenyewe. Hivyo akatoka kwenda chumbani kwake kuileta keki. Kufika chumbani akawa anaongea na picha mamake, angalau kaanza kuyaelewa mambo kwa jicho la amani sasa. Akafikisha keki, watu wakasherehekea pale na nini, amani tele muda huo. Basi kutoka pale siku hizi nyumba ina amani kinoma yani. Katuni wanatizama kwa pamoja kama mtu na binti yake kabisa. Mzee naye akirudi nyumbani kutoka jobu huko anapokelewa na makumbato mengi. Utaacha kunenepa kweli kwa amani hii ya familia. Akajikalia hapo asubiri chakula kutoka kwa mkewe pamoja na binti yake. Tabasamu linachanua tu usoni mwake muda huo. Furaha ya baba au mwanafamilia yoyote kwenye familia ni kuiona familia yake ina amani, au sio bana? Tujitahidi sana kuzitunza amani za familia zetu. Hata milango ya mafanikio inafunguka pale tu mtakapoweka amani kwenye familia zenu. Na hapo ndo nakuwa mwisho mwa huu mzigo unaitwa The Untamed. Weka maoni yako kwenye comment hapo. Umeonaje huu mzigo? Ili kuendelea kuwa mwanafamilia bora wa Mswahili TV, make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Ulikuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho, niite Cleymswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya ajabu.